Lakini wakimwambia mtoto umemzaa na akakufa, atalia zaidi ya hapo. Haleluya. Kisha nafungua naangalia mtoto wangu, ndio huyu. Wewe ulituma wananifanya operation wewe, lakini ni kizuri nimepata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu hawa wamama wawili bakazaa, mmoja akazaa muda wa siku 3, mwingine akazaa. Sasa ule mwenyewe alizaa muda wa siku 3, Biblia inasema wazi, inasema ya kwamba mtoto wa ule ambaye amezaa leo akakuwa kama pumbafu, akalalia mtoto. Yeye hajui maana yake ni kupokea wanaume, hajui maana ya kuzaa. Kwanza alizaa, hakukuwa na mpango wa kuzaa, ikakuwa ni hasara kwake baraka kuzaa. Akaona ya kwamba sasa hivi nitafanya nini? Akalala, hajui na position ya kulala. Hajazaa. Kwanza hiyo ni vitu vyenye alikuwa anajitupa tupa. Bila kujitupa na mkono na kifua kumtoto wa siku moja ba mtoto na dawa akaenda. Sasa akaona sasa hivi nifanye je? Mwenzangu yuko katika usingizi, hasara ya usingizi. Yuko katika usingizi, akabeba mtoto na hivi pole pole. Wewe mwenyewe uko msingizi, kamata. Akachukua mzima akaweka pembeni yake, nyonya mama. Sasa mwenzake naye hajui kenye kinaendelea. Haleluya. Sasa asubuhi anataka amke anyonyeshe mtoto. Sasa anafika kwenye mtoto iko mtoto wangu. Lakini huyo mama nikampenda sana, hakuliaka, kanyamaza. Ukakucha asubuhi, kaanza kuangalia. Angalia vizuri, sio mtoto wangu. Akaenda kwa ule mwenzake. Kwenda kwa yeye, hii ndio sura yangu hii. Bwana wewe umebeba sura yangu je? Nipe sura yangu. Akamwambia no, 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 no. Haiko vile, wewe ulilalia wako, mimi huyu ni wangu. Akamwambia hapana, haiwezekani. Huyu ndiye wangu. Wakabishana. Asubuhi wapi alikuendea mchana wote. Wakaenda kwa nyumba kumi. Unajua nyumba kumi? Nyumba kumi mnamjua? Wakaenda kwa nyumba kumi. Nyumba kumi tu maneno haya yako hapa. Nini? Wakamwambia. Nyumba kumi akasema hii maneno siwezi yaweza. Wewe kwa ule chifu wa kata. Wakaweka kwa chifu wa kata. Chifu wa kata wakamwambia maneno. Hii maneno iko chifu wa kata kusikia, hii ni ya mfalme. Hakuna mwingine. Wakaweka mpaka kwa mfalme. Mfalme Sulemani yuko pale, angali na mafuta mazuri mazuri ya ufalme. Aishaomba Mungu nipe hekima. Anasema ye shida kidogo hii ni shida kidogo. Akamwambia sasa ni shida gani? Akamwambia huyu mwenzetu, huyu alikamata mtoto wangu, mimi nilizaa muda wa siku 3. Sasa huyu akachukua mtoto wangu na mimi nikachukua, yeye akachukua mtoto wangu, kisha akaniletea mtoto wake ambaye amekufa. Wakabishana pale. Wale wakamwambia, ndio hivyo. Ambia mabishano kaendelea mpaka kwa mfalme. Akamwambia mniletee kisu, panga. Mletee panga. Wakaleta mpanga. Panga ukakuja. Si ndio mpanga huo? Mletee mtoto. Sasa natoa ruhusa. Huyu mtoto mumkate katikati. Kila mtu abebe kipande kimoja, mwingine apewe kipande kimoja. Sasa jiulize, kubeba kipande ya mtoto, ule mtoto utambeba ngali hai wala ni mfu? Nauliza kipande, hata mimi sasa hivi Kesho, anaweza kuniletea maji kesho, anaweza kunisaidia kesho katika shida ambazo ninaweza kuwa nazo. Mimi niko wa Kongo, sasa hivi ninasaidiwa na watu wa Kenya. Haleluya! Si niko wa Kongo, lakini nasaidiwa na watu wa Kenya. Sasa kama ningekuwa nimeshinda ule mtoto ningesaidiwa na nani? Sasa ule mama akasema kuliko umkate mfalme, mwachie mwenzetu aende. Kale kenye mama hakukazalaka, kale kenye akana machungu ya mtoto, kale kakasema, mfalme, omwe mkate, kataye, kata kata, omwe mkose na mimi nimkose mama, si wawili tumkose. Mfalme akasema, wewe na huyu mtu mwenye atasema kitu kenye akusikiliaka machungu. Ukipea mtu kazi na ajui kwenye ulitoshaka pesa, anazikamataka kama jinsi apendavyo. Leo atakula nyama na kuku, leo kuku, leo samaki, leo na hayafaidikaka ile pesa, leo sijui nini. Unakutana pesa zote zinaisha, hakuzisumbukia. Lakini huyu mama akaiwa machungu ya huyu mtoto, siwezi. Haleluya! Akamwambia basi, mfalme akasema, chukua huyu mtoto upatie huyu mama, ndio mwenye mtoto. Watu wote wakasikia wakashangilia, haleluya, haleluya. Wakasema mfalme amekata maneno vizuri. Vizuri. Nataka nikwambie, tulisoma katika kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema Mungu akamletea Adamu usingizi. Hasara ya nini? Adamu hakukuwa anajua ya kwamba yeye ndio atazala mwanamke. Hakuwa anajua. Biblia inatuambia ya kwamba wataalamu wanasema kisha Adamu kukaa kwenye shamba la Edeni kulipita karibuni miaka 1000 ili amzae. Sasa yeye alimzaa Eva. Kulipita karibu miaka 1000 ili amzae. Sasa Adamu hakukuwa anajua ya kwamba atakaa yeye peke mwa shamba, lakini akaona sasa Mungu akamwambia huyu nimfanyizie msaidizi ambaye atakuwa anamsaidia. Katika usingizi kwake Mungu akamletea na akasinzia akamtosha na mwanamke ambaye ni Eva. Lakini Adamu asubuhi alipoona akasema, kwanza kuhesabu 1, 2, 3. Hii ingine ilienda wapi? Nani alinibeba? Aliniiba? Ashaniiba. Ubavu wangu ashaibeba. Nani? Kwenda kuangalia ashakuwa na vitu vya kushonewa. Ashafanya operation na wakamchona. Ubavu ishaenda. Saa kidogo tu, kama siku ngapi, Mungu akamletea Eva. Ampitisha pembeni yake. Kwa anatembea. Eva anatembea vizuri. Kwa naenda ananepa, Aisha vala kakato kabie, kafonde vizuri anaweka, Aisha jipodoa bie. Adamu saliona, yeah! Haleluya! Akasema, aha, kumbe huyu ndio mwenyewe aliniibaka. Huyu ndio ubavu wangu, kumbe sikujua. Huyu ndio ubavu wangu. Akapiga na simama mbio, akaenda kumlaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale pale kaanza kuweka na majina pale pale. Kamweka kajina, akamwambia huyu ni mwanamke. Mwanamke. Mwana. Muko neno mwana na mke. Huyu ni mwanamke ambaye ametoka katika ubavu. Akasema ubavu ndani ya ubavu wangu, minofu ndani ya minofu yangu. Aha. Kwa hiyo ataitwa mwanamke. Haleluya. Haleluya. Acha nikwambie kitu hapa. Nataka nikwambie hili somo linamaanisha nini? Hili somo linamaanisha nini? Hili somo juu ya hawa watu wawili linamaanisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nataka nikwambie kitu. Mungu usingizi ambao umeshika, umemshika nani? Huyu Mtoto. Haleluya. Roho Mtakatifu. Wangapi walipokea Roho Mtakatifu? Ni watu ni wachache. Lakini na wewe mwenyewe mnapokea Roho Mtakatifu, nahitaji leo mpokee Roho Mtakatifu. Sinaona ni wadogo wenyewe wanapokea Roho Mtakatifu. Yaani wanasikia wako na Roho. Nilihubiri mwaka jana juu ya kazi ya Roho Mtakatifu ile siku ya Ijumaa usiku. Nikaambia kazi ya Roho Mtakatifu anafanya ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie huyu mtoto ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa kuna watoto wawili, aliyekufa na aliye hai. Tusome. Tusome. Tuone hapo Warumi, samahani. Wakorintho wa kwanza 12:11 inasema nini? Some hapo hiyo sura moja. Tuone kazi ya Roho Mtakatifu wao. Mungu alifanya nini? Kila mtu yuko na kitu gani? Soma pale.
Wakorintho wa kwanza 12.
Ndio. 11.
Wakorintho wa kwanza 11
Ndio. Anasema nini?
kuanzia,
12:11 ni verse moja tu.
nasema hivi: Wakorintho wa kwanza 11 12.
Ndio. 12:11. Sijui kama na ndio hiyo wanaweka hapo. Ndio hiyo wanaweka hapo. Angalia vizuri.
Wakorintho wa kwanza 12:11.
Ndio inasema nini?
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo.
Ndio. Mmoja ndio. Akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo.
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Ndio. Ndio. Vyote. Ndio. To imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ni mmoja lakini anagawa. Sasa nataka nikwambie huyu mtoto ambaye alikuwa ni mfu. Ni watu ambao wako mkanisa lakini Roho Mtakatifu amekufa. Huyu ambaye iko na mtoto ambaye angali hai, angali anapumua, ni watu ambao wako mkanisa wanachunga Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa wako huko mkanisa lakini Roho wako Mtakatifu ashakakufa. Shut down. Kuko watu nakutana, tutaenda mbinguni, tutaenda. Wewe angalie roho wake haina tena. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie sana. Unakutana mtu anaomba sana, anaomba sana, anahubiri sana, lakini roho aishaka down, aishaka kufa, haiko tena. Kinabakia ni kiwiliwili. Chaka hivi. Wewe ulishindwa kuchunga roho, ulishindwa kulea. Hata nikwambie, kunyonyesha ni kuleta, ni kuamsha. Haleluya. Kunyonyesha ni kupalilia, yani kupalilia. Sema kwa Kiswahili kingine ni kujua ya kwamba kila siku uko natengeneza maisha yako. Haleluya. Haleluya. Uko natengeneza maisha yako ili uko nanyonyesha ule Roho Mtakatifu ili asife.